Na michezo, karibu sana kwenye kujuzana habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo, ambapo tunaketi pamoja, lakini pia tunaitazama kiundani zaidi habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunatizama kiundani kwa pamoja zaidi, lakini pia tunachakata juu ya habari hizo moja kwa moja. Lakini pia sio mbaya ukiacha maoni yako juu ya habari ambazo tunazitazama moja kwa moja. Kipindi hichi ni suala zima la usajili ambapo yanazidi pia kushika kasi, timu mbalimbali zinahakikisha kwamba zinaendelea kuboresha vikosi vyao kama ilivyoada kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja, msimu wa 2023 2024. Hii ni Sports HQ moja kwa moja, ni kusiendelea kwa subscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunazidi pia kuzisogeza kwako moja kwa moja. Tunatua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo unajua kwamba ni kuhusu dili la goalkeeper Brazil ambaye anataraji pia kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ukweli umekaaje? Ni kwamba Simba imeendelea kutoa mkono wa thank you kwa baadhi ya wachezaji wake, lakini huku ikiendelea kuwasajili pia nyota wapya. Kwa taarifa yako tu ni kwamba msimu unaokuja langoni mwa timu hiyo atasimama chuma cha Brazil baada ya kuanza mazungumzo na Kaik Luis dos Santos Purificacao ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Ypiranga Football Club ya kwao Brazil. Kama mipango itaenda sawa, basi kipa huyo ndiye atakayechukua nafasi ya Beno David Kakolanya aliyetemwa na kudaiwa kuwa ametua ndani ya kikosi cha Singida Fountain Gate FC ambayo ilikuwa inatambulika mwanzo kama Singida Big Stars, na atakayeziba muda wa nafasi ya Aishi Salum Manula ambaye anajiuguza kwa sasa, ambaye alikuwa nje kwa muda, atakuwa nje kwa muda mrefu hadi mnamo mwezi Novemba. Awali Simba ilikuwa inatafuta kipa mpya wa kigeni baada ya Aishi Manula kupata jeraha la nyonga litakalomweka nje, huku Beno David Kakolanya naye akitimka, na kulikuwa na majina mezani akiwemo Fabien Mutombora pamoja na Alfred Masum kutoka ndani ya klabu ya Vipers Sports Club, huku jina lingine likiweza pia kufichwa. Majina hayo ni mapendekezo ya kocha mkuu ndani ya klabu hiyo Roberto Oliveira almaarufu kama Robertinho kutoka Brazil. Lakini pia moja kati ya gazeti la kimichezo limeweza kufukunyua hadi kulipata jina lililofichwa kwamba ni Kaiko. Lakini pia goalkeeper huyo mwenye umri wa miaka 25 alikuwa amezaliwa Julai 31 mnamo mwaka 1997 ni katika mji wa Salvador huko Brazil. Kwa sasa anaichezea Ypiranga Sports Football Club inayoshiriki ligi ya Campeonato Brasileiro Serie C sawa na First League hapa nchini Tanzania, akiwa ni goalkeeper namba 1. Kipa huyo mwenye urefu wa futi 6 na nchi 5 alikulia kwenye akademi ya AS Victoria mwaka 2016 kabla ya kuitema na kwenda kuelekea zake CSA ya Brazil sambamba na Emis Aridapo ya Cyprus, lakini pia Rochester NY ya pale Marekani katika nyakati tofauti. Na Kaik alikuwa ni kipa namba 1 kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kwa wachezaji wasiozidi miaka 20, yani under 20 mwaka 2016 2017, kikishiriki michuano mbalimbali ya kimataifa na kuonesha kwamba ni mzoefu wa kutosha, kitu ambacho Simba kwa sasa inahitaji kipa wa namna hiyo. Wakati akiwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Brazil alikuwa na nyota wengine wanaowika kwa sasa ulimwenguni kote kwenye ulimwengu wa soka akiwemo Richarlison Andre de Andrade wa kikosi cha Tottenham Hotspur, lakini pia Douglas Luiz wa Aston Villa, lakini pia Lucas Paqueta West Ham United na Gabriel Magalhaes wa kikosi cha Arsenal the Gunners. Utamu zaidi ni kwamba uwezo Kaik wa kutumia miguu yote na kupiga mipira pia nje ya kudaka michomo inambeba, kwani linaloonekana ni kwamba jibu kwa Yanga ambayo ilikuwa inajivunia goalkeeper Djigui Diarra anayesifika kwa uwezo mkubwa wa kupiga pasi na kuchezesha timu akiwa uwanjani. Chanzo makini kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kimesema kwamba tayari klabu hii imekwisha tumiwa mkataba Kaik aliyeko Brazil, na akiridhia kusaini basi ataambatana na kocha wa klabu ya Simba Robertinho ambaye yupo mapumzikoni nchini kwao Brazil na kuja naye Tanzania kujiunga kwa ajili ya kwenda kambi ya maandalizi kwa msimu hata ambapo Simba itaelekea barani Ulaya kwa ajili ya kwenda kuweka kambi sambamba na kipa huyo.
Simba imeendelea na usajili wa wachezaji kwenye maeneo mengine na hadi hivi sasa tayari imekwisha msainisha mkataba wa miaka 2 winga Mkamerun Leandro Onana ambaye alikuwa ameibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya pale Rwanda akiifungia timu yake ya Rayon Sports jumla ya magoli 17 kwenye mwendelezo wa ligi kuu soka ya pale Rwanda moja kwa moja. Na hiyo ni taarifa ambayo nimeona kwamba ni vyema kuhakikisha kwamba nakupenyezea wewe mwana michezo moja kwa moja ambaye ni tetesi, ambapo ikikwisha kukaa uzuri tutakuja pia kurejea kwamba tazama kwamba imekaa kwa namna gani. Je, atakuwa ni goalkeeper sahihi ndani ya klabu ya Simba? Unaweza pia kuacha maoni yako juu ya swala hilo moja kwa moja. Kubwa zaidi, endelea kusubscribe, lakini pia turn on notifications kwa ajili ya kuzidaka habari za kimichezo kama ilivyo kawaida. Hii ni Sports HQ moja kwa moja, uwanja wa kujuzana habari mbalimbali za kimichezo.